Je, ni ipi siri ipo nyuma Potifa? Kuna siri gani nzito iliyojificha? Mimi nawe hatufahamu. Tuianze sehemu ya tatu ya hii simulizi. Na kama unakumbuka sehemu ya pili, tuliishia pale ambapo majibishano yalikuwa yakiendelea kati ya Potifa yule kichaa na binti Sofia. Binti Sofia alimuuliza yule kichaa kwamba mimi unanifahamu? Lakini kichaa yule Potifa alijibu, sikujui, lakini nahisi nakujua. Bosi zako alikufa mbele yangu. Aliyeua sijui ni mimi au ni mwingine, lakini tambua alikufa mbele yangu. Alitoa majibu hayo ambayo alifanya moja kwa moja Sofia kubaki kutetemeka. Yaani majibu ya Potifa yalianza kumwogopesha Sofia. Ina maana hata bosi zangu uliwaua wewe? Eh? Oh, Sofia aliuliza akiendelea kutetemeka. Lakini kijana Potifa aliondoka pasipo kujibu kitu chochote. Sofia alibaki akiwa ametulia kama kamwagiwa maji. Yaani alikuwa anaogopa mpaka sivyo vizuri. Alianza kuhisi kwamba hayupo kwenye mikono salama kabisa. Alianza kukumbuka jinsi alivyomwona Potifa akiwa anapiga watu maeneo ya pale majalalani. Yaani alikuwa akizunguka kama feni angani, na huku akiwa anarusha mateke, mangumi. Alikuwa ni mtu na nusu kweli kweli. Na hapo ndipo tulipoweza kuishia sehemu ya pili. Katika yale majibishano, na ndipo Potifa akawa ametokomea kusikojulikana. Hebu tuendelee na hii sehemu ya tatu tupate kujua huyu Potifa ni nani na kuna siri gani iliyojificha kati ya huyu kichaa Potifa. Tuendelee. Karibu. Mimi Sofia, mimi nitafanyaje jamani? Binti alijisemea kwa uoga. Na baada ya hapo alienda mpaka mlangoni. Lakini mlango ulikuwa tayari umekwisha kufungwa. Ilibidi Sofia kae mule mule chumbani kwa kutulia, na huku akiwa hajui hatima yake ni ipi. Siku hiyo ilipita, na huko mitaani tayari picha za Sofia zilikuwa zimebandikwa kila sehemu kwamba ni mtuhumiwa sugu aliyekuwa anatafutwa. Kichaa ambaye ni kijana Potifa alionekana mtaani akiwa anapita sehemu moja baada nyingine, na tena akiwa anachana yale mabango. Baadhi ya watu walikuwa wanamuona, lakini kutokana na ukichaa wake walikuwa wanampuuzia. Lakini basi kwa bahati mbaya, siku hiyo kuna askari wawili walimkuta kichaa huyo akiwa anachana bango la Sofia kutafutwa. Askari wale hawakujali kama yule ni kichaa, walimkamata na kuanza kumwasha makofi. Yaani Potifa siku hiyo alipigwa makofi ya kutosha na wale askari. Na kwa kweli ilikuwa ni majira mchana, na watu walikuwa wanaona Potifa aliamua kabisa kuvunga. Hakuwa yule Potifa ambaye huwa anazungumza na Sofia. Jamani, huyo kijana atakuwa anajielewa. Kwa nini kila siku anabandua mabango na tena ya aina moja tu? Anajielewa huyo wewe. Potifa akiwa anacheza makofi na huku baadhi ya watu wakiwa wanamtetea, na wengine walikuwa ni kama wanakandamiza. Hiyo kauli alikuwa ameizungumza mama mmoja hivi, kauli ambayo ilimfanya askari wamkamate Potifa na kuondoka naye. Lakini wale askari baada ya kumkamata Potifa wala hawakumpeleka kituoni, bali kuna sehemu walienda kumfungia. Sasa Afande Muro, kwa nini huyu dogo tusimfanye dili tu? Tuwasiliane na Deo.
Oh, Deo, ujue naye anachagua chagua sana, atakubali kweli kichaa kama huyu? Sawa ni kichaa, lakini viungo vyake huenda vipo imara tu. Labda sawa. Hebu mpigie Deo basi simu. Mwambie kuna mzigo. Potifa akiwa amefungwa katika moja ya chumba. Na hayo yalikuwa ni mazungumzo ya wale askari ambao walikuwa wameyasikia vizuri. Kwanza baada ya Potifa kusikia jina la Deo alishtuka kidogo. Alionekana ni kama kuna kitu anakijua kuhusu huyo bwana. Na jina hilo lilipelekea kumfanya Potifa sura yake iharibike kwa hasira. Wale askari wawili walisikika tu wakizungumza na mtu, na huku wakiwa kabisa wanampatia dili Deo. Na sijui ni mambo gani walikuwa wanazungumza, lakini Potifa alisikia. Baadaye amesikia mlango ukiwa unafunguliwa. Baada ya hapo alichukuliwa Potifa mpaka kwenye gari. Muda huo akiwa amefungwa pingo mkononi kwake. Basi ilikuwa ni kama majira saa 1 za jioni. Kigiza kikiwa kinaanza kuingia. Moja kwa moja Potifa alipelekwa mpaka kwenye jengo moja la kifahari ambalo lilikuwa lina kama ghorofa 5 hivi. Baada ya kufikishwa huko mpaka katika lile jengo la kifahari, alipelekwa mpaka ghorofa ya mwisho kabisa ya 5. Na ndani ya jengo hilo wafanyakazi wengi walionekana ni Waarabu na wengine walikuwa ni wazungu, yani watu weusi walikuwa ni wachache mno. Potifa alikuwa akiendelea kushangaa shangaa na huku akiwa haelewi, lakini alikuwa anahisi tu kile kitu kinachoendelea. Maana alikuwa ashawahi kusikia mambo kama hayo, lakini alikuwa hajui kama ndo maeneo hayo na kampuni hiyo ama vipi. Sasa baada ya kama dakika 5 kuna watu watatu walifika. Mmoja alikuwa ni Muhindi, lakini wawili walikuwa ni weusi. Kati ya hao weusi, mmoja alikuwa amejazia kwelikweli, na huku akiwa na misuli isiyo kawaida, na ilikuwa inaonekana dhahiri kwamba ni mtu wa mazoezi sana kupita kawaida. Muda huo Potifa alikuwa anacheka cheka tu kama kichaa kweli, lakini alikuwa anawavutia picha wale watu. Oya bro, huyu mtu wenu mbona kama ni kimeo? Atafaa kweli huyu? Manake mbona kama ni kimeo kimeo tu anacheka cheka tu. Sasa kuna jamaa mmoja ukiachana na yule mwenye misuli, yule jamaa mwingine mweusi alikuwa ameuliza hivyo, na huku akiwa amemkazia macho Potifa. Ah, Deo bwana wewe, fanya vipimo, kama itafaa tuzungumze biashara, na kama haifai tunajua tunafanyaje bwana ndugu yetu. Askari yule kwa jina la Muro alizungumza hivyo na kumwambia Deo. Ni kweli yule muhindi alimchukua Potifa na kisha kuingia naye kwenye moja ya chumba ambacho kilikuwa kina mashine za kutosha. Alilazwa kitandani Potifa na kisha kuanza kufanyiwa vipimo. Muda wote huo yeye Potifa alikuwa ametulia tuli kana kwamba yeye ni kichaa kweli. Basi bwana yule muhindi baada ya kumfanyia Potifa vipimo akawa ametoka naye mpaka pale alipoacha wale wengine. Jamani, hii ni mali safi, safi kabisa. Yule muhindi alikuwa amezungumza kwa kiufupi kabisa hivyo. Okay. Hakitaharibika kitu sasa. Wasiliana na makao makuu. Waambie waandae tiketi. Hii haikatai kabisa. Kama kawasiliana na watu wa ndege waambie kesho tunapitisha mzigo wetu au vipi bana? Baada ya muhindi yule kutoa taarifa, basi aliambiwa wasiliana na makao makuu. Baada ya hapo, yule bosi wa kuitwa Deo alianza kukubaliana wale askari bei. Baada ya makubaliano, wale askari waliondoka na Potifa akawa ameenda kufungiwa katika chumba kimoja hivi cha pale pale hospitali walipokuwa wamempeleka. Yaani hawapuzi sana hawa. Yaani wananiuza mimi kama bidhaa.
Mimi nimekuwa pipi au sio? Sasa subiri aje wanafurahisha. Hawanijui hawa. Hawanijui. Muda huo akiwa ndani ya chumba, Potifa alikuwa akijisemea hivyo. Na huku kukiwa kuna picha mbili za mabinti wawili zikiwa zinamjia kichwani kwake. Felita na Melita. Msijali wadogo zangu, kaka yenu mimi nawapambania sana. Nimewakumbuka sana wadogo zangu. Nimewakumbuka sana. Nawapambania kaka yenu. Yeah. Masaa yalizidi kusogea na hatimaye majira asubuhi yalifika. Usiku ni muda wa Potifa kwenda kuchukuliwa, na ilikuwepo ni jukumu la kupelekwa uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafirishwa kupelekwa nje za nchi. Deo muda huo akiwa na wafuasi wake watatu alipanda mpaka kwenye ghorofa ile ambayo Potifa alikuwa amefungiwa. Lakini baada ya kufika tu, kabla hajaingia hata kwenye chumba husika, alikutana na damu katika korido. Baada ya kusogea mbele kidogo, aliona kuna mlinzi amelala chini, na huku akiwa ameuawa vibaya mno. Akawa amesogea mpaka ndani, na hapo alikuta kuna walinzi kama watatu wamekufa, na tena kifo cha kikatili. Mmojawapo alikuwa ni yule mbavu mwenye misuli ya mazoezi, akiwa amekufa na huku kiulimi kikiwa kimetokeza kwa nje na tena kimejitengeneza upande wa pembeni. Alo, mbavu ni nyama tu. Kuna watu wana mazoezi bwana, wanaweza kukupiga alafu yaani wewe ukamchukulia kwamba haka kawezi kunigusa kamuli kadogodogo, lakini kuna watu wana mazoezi. Sasa akiwa na hasira, Deo aliingia kwenye kile chumba alichokuwa amefungiwa Potifa. Kwanza kabisa alikuta mlango uko wazi vizuri tu. Alafu ndani ya chumba kile hakuwepo mtu yoyote. Oh, kwa hasira Deo alichukia sana. Alichukua simu na kumpigia Afande Muro, na huku midomo ikiwa inatetemeka kwa hasira. Mr. Muro, ndo mambo gani sasa haya? Yule mtu wenu mna uhakika ni binadamu wa kawaida? Au hakuna mchezo mliokuwa mmenichezea nyinyi? Oh, vipi tena Deo? Kuna tatizo gani kwani? Alafu kwa nini useme hivyo? Eh? Watu wangu wanne ninaoamini kaka, nimekuta kabisa wameuawa kikatili mno. Alafu huyo mtu wenu hayupo. Na mimi tayari nishatoa taarifa makao makuu kwamba mzigo unawasili. Hamuoni kama mnaniharibia kazi yangu nyinyi? Mambo gani haya? Oh. Deo, tupatie masaa 10. 10 tu, tutakuletea mtu wako. Itakuwa kuna mtu kamsaidia na wala sio yeye. Afande Muro alitoa ahadi hiyo. Basi ndipo Deo alikata simu, na huku akiwa anafuka kwa hasira. Sasa upande wa pili wa kijana Potifa yalionekana ninge katika moja ya bangala, ama kwa Waswahili tunaita pagara. Lile pagara lilikuwa liko pale mjini, na mwili mzima ulikuwa umechoka, na huku akiwa ametapakaa damu mwili mzima Potifa. Baada ya kufika katika ile pagara, aliangaza huku na kule. Baada hapo kuna mfuniko ulikuwepo mule ndani ukiwa mfuniko wa udongo. Yaani ni kama vile haujaambiwa. Ilikuwa ni ngumu kabisa kugundua kama pale pana mfuniko. Potifa alifunua ule mfuniko na kisha kuingia haraka sana chini ya ile pagara. Oh, palionekana kama kuna njia ya chini, na Waswahili sisi tunaita mahandaki. Potifa alitumia ile njia. Alitembea chini kwa chini, alienda kutokeza katika mlango ambao ulikuwa ni mlango wa kioo kigumu sana. Baada ya hapo alifungua na alijikuta yumo ndani ya jengo la kifahari.
Lilikuwa ni jengo ambalo lilikuwa limejengwa kiaina yake. Jengo hilo lilikuwa ni jengo ambalo upande wa juu kulikuwa kuna fremu za biashara na store za watu na vitu mbalimbali. Lakini chini yake kulikuwa kuna vyumba vya chini ambavyo vilikuwa vimejengwa kifahari mno. Na huko ndipo yalikuwa ndio maficho halisi ya Potifa. Na kwa hali ya kawaida ilikuwa ni ngumu kabisa kugundua kama chini ya yale maduka pamoja na yale mastore kuna vyumba vingine chini yake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kabisa kugundua. Sasa basi, baada ya Potifa kufika, kwanza alienda kuoga, na huku akiwa anasikilizia maumivu katika mwili wake. Manake pamoja na kwamba alikuwa amefanikiwa kutoroka, lakini alikuwa amekutana na kisanga kizito. Sijawahi ona watu wagumu kama wale. Watu wagumu kweli kweli, sikuwahi kubahatika kukutana nao. Sasa baada ya kuoga alienda kutulia katika chumba chake, na huku akiwa anawaza mambo mengi sana kichwani kwake. Alikupita hata lisali moja, mara Mike rafiki yake alifika chumbani kwa Potifa, na huku akiwa na mashaka. Potifa, ni kama askari wameanza kugundua kwamba wewe sio kichaa. Manake huko mtaani wamezaga kila kona wanakusaka tu. Na sielewi ni msala gani kaka umefanya. Pengine unaweza kunishirikisha? Mike, huwezi kuamini kaka. Huyo Deo aliyepelekea wadogo zangu kupotea nimempata. Na mimi walitaka kuniuza na inaonekana ni mchezo wao kufanya hivyo. Sasa hapa inakuwaje kaka? Mike, hakuna namna. Hapa itabidi tumtumie huyu binti Sofia kujua mtandao wao ukoje. Na kama itawezekana inabidi tusuke mipango mpaka Sofia auzwe naende huko nje ili tujue. Huenda wadogo zangu wapo hai kaka. Naamini hilo. Oya Potifa, ina maana unataka kumtoa sadaka Sofia? Wewe ulisema Sofia ni mtoto wa baba yako, au sio wewe? Mike, mimi nina akili kuliko hata wewe. Hayo mambo mengine achana nayo, lazima nifanye jambo. Unanielewa? Sawa bro, mimi nimekuelewa. Potifa aliongea kwa msisitizo. Baada ya hapo alielekea chumbani alikokuwa amefungiwa Sofia. Jiandae, kuna kazi nataka nikupatie. Japokuwa sijui ni kazi gani, lakini kabla sijajua hiyo kazi nakuomba uniambie wewe ni nani kwanza. Sofia naye mwenyewe alikuwa anajiamini. Aliuliza japokuwa moyoni alikuwa na uoga kuliko kweli. Kwa hiyo unataka nikusimulie story yangu au unataka nikwambie mimi ni nani? Nisimulie story yako. Sawa, nakusimulia. Potifa alijikolesha tayari kwa kuanza kuyaeleza au kuyaelezea mambo yake yote ya kihistoria yake mpaka yeye kuwa pale. Kwanza alianza kuvuta picha na taswira ya mambo yaliyopita huko nyuma, na huku akiwa anatamani kabisa mpaka kulia. Ilikuwa ni majira ya jioni nakumbuka. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Ilikuwa nipo mdogo mdogo tu nilikuwa narudi shuleni. Manake siku hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zingine, kama ambavyo nilikuwa nakuja kuchukua na gari pale shuleni. Nilifika nyumbani na huko nikiwa nimechoka mno. Manake ilikuwa sio kawaida yangu kutembea kwa miguu. Na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa kidato cha pili. Baada ya kufika nyumbani na huko nikiwa na hasira ya kutokuja kuchukuliwa shuleni, nilipitiliza ndani, na siku hiyo hata mlinzi wa pale getini kwetu wala sikumsalimia.
Lakini kabla sijaingia ndani nilianza kusikia makelele upande wa ndani. Nikawa nasikia niue niue niue, nakwambia niue, pumbavu zako, yani mali zote zimetokana na jasho langu alafu unataka kuniendesha. Nikawa nasikia hivyo, niue niue. Sasa kumbe alikuwa ni baba yangu pamoja na mama. Mama ndo alikuwa anazungumza hivyo. Baba ni unasikia, mama Potifa, dharau sipendi, nitafanya kitu kibaya hujawahi kuona. Kwanza mwanamke gani wewe, huambiliki wala usikiliziki? Mama akawa anaendelea pale, makelele yakawa mengi. Kwani unaambilika? Mpuzi mmoja wewe. Yaani kukuheshimu kote kule unaenda kuzaa na dada wa kazi. Kwa hiyo wewe uliona Hidaya ni wa maana sana kuliko hata mimi. Amenizidi mimi nini? Ukwani wewe aliyekwambia mimi nimezaa na Hidaya ni nani? He, baba wewe, huwezi kundanganya kitu. Hivi umewahi kuona wapi mdada wa kazi anapewa likizo miezi miwili? Kwa taarifa yako nimegundua na kumbe Hidaya alikuwa ni mjamzito. Na ndio maana ukang'ang'ania arudi kijijini kwao ili mimi nisigundue. Labda nikwambie tu kwa taarifa ambazo wewe hauzijui sasa. Baba Potifa, Hidaya tayari kajifungua na sijui hiyo mimba alikuwa anaifichaje fichaje mpaka mimi sijagundua, lakini ndio hivyo baba. Mama Potifa, unasema kweli? Ina maana Hidaya na mtoto? Unauliza nini? Unauliza majibu, unauliza swali? Kwa hiyo haujui ama? Huo ulikuwa ni ubishani ambao Potifa alikuwa anausikia. Na hapa msikilizaji, tunaendelea kuijua historia ya Potifa. Na haya yote anamsimulia binti Sofia apate kumjua vizuri. Huu ni ubishani ambao nilikuwa nimeusikia ukiwa unaendelea kati ya mama yangu na baba yangu mlezi. Kwanza ilibidi mimi nikae nje ili wazazi wangu wamalize ugomvi wao kule ndani, alafu mimi ndo niingie. Lakini pamoja na kukaa nje nilikuwa najiuliza maswali mengi mno. Maana nilisikia baba kazaa na dada wa kazi ambaye ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili alikuwa kaenda kwao kijijini kwenye likizo. Lakini mimi sikutaka kuwaza sana. Niliamua kutulia tu. Lakini nikiwa nje nilisikia vitu vinaanza kupiga kelele ndani, na huku watu wakiwa wanahemeana. Mpaka hapo niligundua kwamba itakuwa wawili wale washaanza kupigana kule ndani. Maana hata hivyo ilikuwa sio mara ya kwanza kwa wazazi wangu kupigana. Lilikuwa ni jambo tu la kawaida na lilikuwa ni hivyo tu. Ilibidi mimi niingie ndani kwa ajili ya kwenda kuamulia ugomvi kama mtoto kati ya mama yangu mzazi na baba yangu wa kambo, japokuwa alikuwa amenilea kutokea mimi nikiwa mchanga. Manake baba yangu ilisadikika alikufa mimi nikiwa bado nina umri mdogo. Sasa bahati mbaya nilivyokuwa naingia ndani ni kama nilikuwa nimechelewa. Katika harakati za wawili wale kupigana, bahati mbaya baba alikuwa amemviringisha mama vibaya sana na kumfanya mama adondoke vibaya katika kona ya meza. Yaani alidondokea pale katika kona ya meza. Mama akawa amejigonga katika uchogo na tena vibaya mno. Damu ndo zikaonekana kuruka kwa juu, na muda huo baba ambaye alikuwa anaitwa Zeno alikuwa akashika kichwa na huku akiwa amechanganyikiwa. Akawa anaita Tausi, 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 mama Potifa, mama Potifa, mke wangu, mke wangu. Akiwa amechanganyikiwa baba alimuita mke wake kwa sauti ya kigugumizi na kutetemeka, lakini mama alionekana kupoteza fahamu kabisa. Kidogo nikawa nimezungumza, baba umeua. Muda huo macho akiwa amenitoka na huko nikiwa kama nimechanganyikiwa, nikajikuta nimeropoka na huku mikono yangu ikiwa kichwani. Baba kusikia maneno yangu ni kama ndo alichanganyikiwa zaidi. Yaani akili ni kama ilimruka. Hakuelewa afanye kitu gani kwa muda huo. Nikawa nimemkimbilia mama yangu pale alipokuwa amelala chini. Nikaanza kumtikisa mama na huku nikiwa napima mapigo ya moyo wake. Manake kidogo nilikuwa nina ujuzi, manake nilikuwa kidato cha pili kama nilivyokuambia. Nilishakuwa mtu mzima wa kupima mapigo ya moyo. Muda mwingine akili ya kawaida Huwaga inapotea, inakuja akili ya liwalo na liwe, ambayo mara nyingi maamuzi yake huwaga ni magumu na sio sahihi. Na akili hiyo hiyo ndo iliyokuwa imemjia baba kwa wakati ule. Mimi nikiwa nimeinama pale alipokuwa amelala mama, na huku nikiwa natetemeka na kutoa machozi. Baba mawazo pamoja na akili yake ya kuniua yakawa yamemtawala, akiwa anaamini kwamba nikibaki huru mimi nitaenda kutoboa siri yake kwamba yeye ameua. Sasa nikiwa sina hili wala lile, mawazo yangu yote akiwa kwa mama yangu. Bwana huyo akiwa ameingiwa na ile roho ya kinyama, alinikwida shingo yangu na tena kwa nguvu kabisa. Yaani ilikuwa ni roba. Yaani roba ya maana alikuwa amenipiga baba. Nilijitahidi kujiondoa kwenye ile roba aliyokuwa amenikamata. Nilikuwa nimepigwa, lakini kadri nilipokuwa najitikisa ni kama ndo nilikuwa nazidi kabisa kujikaba. Sasa nikiwa naona kama pumzi zimeanza kukatika, niliona juu ya kabati kuna kisu. Lakini bahati mbaya lile kabati lilikuwa mbali kidogo na nilipokuwa mimi. Nilitamani hata nipate nafasi ya kuchoropoka tu ili nifikie kile kisu, lakini kwa namna nilivyokuwa nimekabwa sikuweza kabisa kufanya hivyo. Pumzi zangu zilikuwa zinapotea kidogo kidogo, na huku mwili wangu ukiwa naye unazidi kulegea. Yaani hapo ndo baba yule aliamua kabisa kuongeza nguvu zaidi ili kunimalizia kabisa. Kiufupi, baba akili yake ilikuwa imevurugika. Yaani hakuwa na akili ya kwamba huenda mama hajafa, anaweza akampeleka hospitali na akapona. Lakini akili yake baba yangu wa kambo ilimtuma kunimaliza mimi kupoteza ushahidi. Hali hiyo ya kukabwa ikiwa kwangu niendelea, mara mlio wa simu ulianza kuita, yaani ulisikika. Na ilikuwepo ni simu ya mama ikiwa inaita kutokea pale chini alipokuwa amelala mama yangu. Na siku zote mtu aliyekuwa ameua huwa anakuwa na roho ya kushtuka shtuka, haswa kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza kufanya tukio kama hilo. Mlio ule wa simu ulimshtua mno baba, na ule mshtuko wake sasa ulifanya alegeze mikono na kuniachia gepu la mimi kunyofoa kichwa changu. Baada ya kuona baba kazubaa na kidogo amelegeza mikono yake kutokana na ule mwito wa simu ya mama yangu, nikiwa mimi na jazba nikawa nimechoropoka sana kwa haraka, na nikawa nimekimbilia kisu ambacho kilikuwa juu ya kabati na mawazo yangu aliponitumia huko. Wakati baba anashtuka, tayari alikuwa amekwisha kuchelewa, maana nilikuwa nimechukua kisu nikiwa na hasira na huku akili yangu ikiwa imevurugika bila hata huruma wala kusita, nilimsogelea baba na kisha nikawa nimemdunga na kile kisu tena kwa nguvu kabisa. Babangu alipiga kelele ambazo hazikuwa na mfano, na hiyo ilitokana na maumivu ambayo alikuwa ameyapata. Kwangu sikujali kelele za babangu yule wa kambo, nilichomoa kisu nikamdunga tena. Sasa kelele zile za baba zilifanya baadhi ya majirani na mlinzi wa pale getini kusogea pale nyumbani kwa kuja kuamulia ugomvi. Na kila jirani aliyekuwa anafika pale alibaki kushika kichwa kwa kile kitu alichokiona. Muda mimi nikiwa na hema kwa hasira, nilikuwa nimeshika kisu na huku damu zilikuwa zimejaa katika sare zangu za shule, na huku mwili wa mamangu pamoja na wa baba miili ile ikiwa chini, damu zikiwa zinaendelea kuwavuja. We Potifa, umefanya nini wewe? Mama mmoja jirani akawa ameniuliza hivyo baada tu ya kuwa ameingia ndani. Aliniita na huku akiwa ameshika kichwa. Kwa muda huo nilikuwa ni kama mtu niliyerukwa na akili. Yaani nilikuwa sielewi kitu chochote. Kwanza majirani wale kwa usalama zaidi ilibidi wapige simu kutoa taarifa kituoni.
Baada ya nusu saa askari kama 6 walifika pale nyumbani. Na muda huo mimi nikiwa na shangaa shangaa tu, watu walipokuwa wananishangaa pia. Askari wale katika kuchunguza waligundua kwamba mamangu bado ni mzima. Lakini baba ndo habari yake ilikuwa imekwisha. Alikuwa amechomwa sehemu mbaya na tayari alikuwa amepoteza maisha. Basi nikawa nimemwona mamangu akibebwa na huku akiwa anakimbizwa hospitali. Na huku nikiwa naamini sina makosa, nilitaka kumkimbilia huko nako alikokuwa anapelekwa mama yangu. Lakini nilishangaa askari wananitia pingu mikononi kwangu, na huku nikiwa nasindikizwa na makofi mazito mpaka kwenye gari yao. Yani hapo ndipo ugumu wa maisha yangu Sofia ulipoanzia. Nilienda nikatupwa sero, na huku nikiwa sielewi hali ya mama yangu ikoje. Na kipindi chote hicho nilikuwa nina wadogo zangu mapacha. Mmoja alikuwa anaitwa Felita na mwingine alikuwa anaitwa Melita. Wadogo zangu walikuwa wanasoma darasa la 7. Na kipindi hicho wao walikuwa wanakaa shuleni. Walikuwa ni wadogo zangu ambao mama yetu alikuwa ni mmoja tu, ila baba yao alikuwa ndo yule nilikuwa nimemuua mimi, ambaye alikuwa anaitwa Mr. Zeno. Nakumbuka nikiwa pale Zero, wadogo zangu walikuja kuniona na huku wakiwa wanalia sana. Yaani walinitupia lawama za dunia nzima, na huku wakiwa wanaapa kwamba kuanzia siku hiyo mimi sio kaka yao tena. Sikujibu lolote. Zaidi nilikuwa natoa tu machozi, yani nilikuwa sielewi imekuwaje kwaje mpaka dunia yote imekuwa vile kwa muda mfupi kwa namna ile. Baada ya kesi yangu ilipelekwa mahakamani, na huko mashahidi wa kesi ile akiwa ni mlinzi na baadhi ya majirani. Nakumbuka kabla ya mimi kupelekwa mahakamani, siku moja kabla ya majira ya mchana hivi, kuna mtu alikuja kuniona mahabusu, na ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuiona ile sura. Maneno aliyoniambia yule baba yalinifanya nibaki nimekodoa macho. Akaniambia kwamba, Potifa, mimi nimekuwa baba yako. Baba yako alikuwa ni rafiki yangu kufa kuzikana. Baba yako alifariki ghafla mno, na tena wewe ukiwa na miezi 7 tu. Na msababishaji wa kifo cha baba yako ni mama yako, na huyo marehemu uliyekuwa umemuua wewe. Baba yako alikuwa ni mcheza kamari maarufu mno. Lakini bahati nzuri kwake, siku aliyokuwa amebeti masuala ya mpira alipata jackpot. Yaani pesa ilikuwepo ni zaidi ya milioni 700, alishinda. Sasa haikupita hata wiki moja baada ya baba yako kupata hizo pesa, alikufa kifo cha ghafla sana. Mpaka saizi sijawahi jua sababu ya kifo chake baba yako ni nini. Unanielewa? Manake nilipomuuliza mama yako alikuwa ni mkali mno, na hicho ndio kilikuwa chanzo cha mimi kukosana na mama yako. Manake baada ya hapo alianza kuniwinda na yeye mwenyewe na huyo mpenzi wake Zeno uliyemuua. Na kutokana na mambo hayo mimi niliyokuwa nimeyagundua kwamba wawili wale ni wamoja na wamehusika na kifo cha baba yako, japokuwa nilikuwa sina ushahidi, niliamua kuyaepuka na kukaa mbali kabisa. Yalikuwa ni maelezo ambayo yule baba alikuwa ameniletea nikiwa pale mahabusu. Kiukweli sikutaka kuamini kama mama yangu mzazi ndiye alishiriki kumuua baba yangu. Basi siku hiyo nikiwa napelekwa mahakamani, nilikuwa na mawazo mengi sana. Yaani nilikuwa naona maisha yangu ndio yanaelekea kabisa kwa mwisho. Siku ya kwanza kesi ilisikilizwa, na huku ikionekana kila kitu kimenielemea. Japokuwa kesi ilisomwa na kutajwa tarehe nyingine, lakini kwa namna ilivyokuwa imeendeshwa nilijua kabisa naenda kufungwa. Baada ya kurudishwa mahabusu, yule baba alikuja tena kwa mara nyingine.
Awamu hii sikutaka kumsikiliza kabisa kwa sababu niliamini anaongea uongo mtupu. Yaani masuala ya kwamba babangu alikuwa ni mbetiji mzuri na alibeti akapata milioni 700, nilikuwa naona kama ni story tu za paukwa pakawa. Kwa upande wangu nilikuwa nahisi hivyo. Potifa, mimi nataka nikupe mbinu ya wewe kutoka hapa na kuja kuwa huru. Na hayo yalikuwa ni maneno yule baba ambaye alifanya kabisa mimi nitege sikio na kurudisha imani ya kwanza kumsikiliza upya. Uncle, mbinu gani hiyo ambayo unataka mimi kunipatia? Nakusikiliza uncle. Potifa, inabidi uwe kichaa. Baba yule akiwa serious alizungumza pointi hiyo ambayo mwanzo sikumuelewa alikuwa anamaanisha nini. Kwanza ilibidi nimuulize tena vizuri kwamba anamaanisha nini kwamba mimi niwe kichaa. Na kwaje kichaa? Nisikilize Potifa. Nisikilize vizuri. Kesi yako ni nzito sana. Kwa hali ya kawaida wewe kupona na kukwepa katika hili jambo ni ngumu kabisa. Inabidi wewe uwe kichaa maisha yako yote yaliyosalia ili uishi kwa uhuru. Lakini ukiwa kama binadamu wa kawaida, kesi yako ni nzito nzito na si kawaida wewe kupona. Sio kawaida. Aseni nilitamani kucheka kwanza. Baada ya kupewa ule mpango, sijui ulikuwa ni wa uongo. Yaani nilianza kujiuliza na kuwaje kichaa wakati mimi ni mtu mzima? Na nikiwa kichaa maswala ya shule itakuwaje? Potifa, kuhusiana na shule sahau. Na mambo mengine ya starehe sahau. Kama unaona mpango wangu ni mbaya, unaweza kwenda huko gerezani kifungo cha maisha. Lakini tambua maisha kuishi mitaani ukiwa kama kichaa anayejitambua ni mazuri sana kuliko hata huko utakako kuwa umepelekwa. Manake unaenda kuwa mtumwa, Potifa. Ilibidi nimuulize ni namna gani ya kujifanya mimi kichaa. Baba yule alidai kwamba yeye atanisaidia kwenye baadhi ya mambo na sikujua alikuwa na cheo gani, lakini hayo ndio alikuwa maneno yake. Potifa, na inabidi hilo lifanyike ndani ya siku 3 tu hizi hizi kabla ya wewe haujapelekwa mahakamani. Lakini tukangojea wewe ukapelekwa huko mahakamani, ili jambo tutalichelewa na tutalifeli. Sawa anko, mimi niko tayari. Oh, siku hiyo ilipita. Zilipita siku nyingine kama mbili, ikiwa imesalia siku moja kabla mimi kupandishwa kizimbani mahakamani. Na siku hiyo niliamua kujizima data na kutumia mbinu niliyokuwa nimepewa na yule baba ya kuwa mwenda wazimu kichaa. Nakumbuka ilikuwa ni majira jioni, tukiwa tupo katika chumba ambacho tulikuwa tunakaa kama watano hivi. Na bila kujali nikiwa serious, niliamua kutoa haja kubwa tena hadharani, na huku wale niliokuwa nimefungwa nao akiwa wananiangalia tu. Yaani nilikuwa serious kwelikweli, haja kubwa nikawa nimeitoa. Baada tu ya kuitoa ile haja kubwa, nilianza kujipaka nayo kichwani mpaka usoni, na huku nikiwa nacheka cheka tu peke yangu pale na tena kuongea hovyo hovyo. Siku hiyo ndiyo nilipokuwa nimejigundua kwamba nina uwezo wa kuigiza. Yaani nilikuwa ni kama kichaa kweli. Nilizungumza maneno ambayo sikujua yalikuwa yanatokea wapi. Nilianza kutishia wale nilikuwa nao mule ndani, eti kama nataka kuwapaka kinyesi. Na hapo ilibidi wapige kelele na kuita maaskari magereza waje kuwasaidia.
Askari walikuja na kunitoa pale mule ndani na kunipeleka katika chumba cha adhabu cha peke yangu. Manake wao walifahamu kwamba mimi naigiza tu. Kiukweli sitokuja kusahau hii siku. Nilipigwa vibaya mno. Lakini kwa kuwa yule baba alikwisha kuniambia yote yatakayonikuta katika lile zoezi, wala sikubadilisha msimamo wangu wa kuwa kichaa. Sikubadilisha licha kupigwa kiasi hicho. Baada ya mateso makali kunipata, wale askari walipoona mimi nina hali ya uchizi, walianza kuamini kwamba huenda kweli nimechizika. Huenda wakaanza kujifikiria kitu kimoja kwamba kwa binadamu kuwa kwa haraka haraka, kutoa damu ya mtu kuimwaga ardhini pasipo hatia, huenda imerudisha matokeo mabaya juu ya afya yangu ya akili. Nimekuwa kichaa, nimechizika. Waliamini hivyo. Sasa siku ya kupelekwa mahakamani ilifika. Japokuwa ripoti ilitoka kwamba sipo sawa, ila iliamuriwa nipelekwe hivyo hivyo mahakamani. Yaani huko mahakamani ndio ilikuwa vituko vya nusu saa kucheka. Yaani mnacheka kweli kweli, yaani ilikuwa ni vituko, sitokuja kusahau. Nilifanya vibwanga mpaka kila mtu aliamini kwamba mimi ni kichaa. Kesi iliahirishwa. Yaani iliahirishwa kabisa kusikilizwa. Nilianza kushangaa watu wanatoka wenyewe mahakamani pasipo hata kunisikiliza. Nilipelekwa hospitali kwenda kupimwa akili. Baada ya kupimwa, ni kweli daktari alithibitisha kwamba ubongo wangu umeathirika kisaikolojia. Na yule daktari alizungumza uongo na kutoa vipimo vya uongo, na sikujiuliza sana, sababu nilijua tu yule baba amefanya jambo kama alivyoniahidi atanisaidia. Baada ya daktari kuthibitisha, iliamriwa mimi nipelekwe katika hospitali ya vichaa mpaka pale nitakapokaa sawa. Na ni kweli nilipelekwa hospitali ya vichaa. Mpaka hapo nilianza kuona jambo langu kama linafanikiwa. Maisha pale hospitali yalikuwa ni maisha magumu mno. Yaani nilikuwa nachapika kila siku kutoka kwa vichaa wenzangu wa kweli, ambao wao kwangu walikuwa ni vichaa kweli, sio kama mimi. Kuna vichaa wengine ukichaa wao ulikuwa unapelekea kupiga tu watu. Kwa hiyo uongo dhambi nilikuwa najikuta napigika sana mule ndani. Yaani yule baba naye hakuacha kuja kuniona, na huku akiwa anajifanya mipango yake hapa na pale, akiwa anaiendeleza juu yangu. Sielewi ni mipango gani nilifanya, lakini baada ya kukaa kama miezi miwili pale hospitali, nilifanikiwa kutoka na kuingia mtaani. Potifa, sasa kuwa makini, ishi kama kichaa, asikujue mtu yoyote kwamba wewe ni mzima, manake utakamatwa tena. Unanielewa? Mimi nasafiri nje ya nchi, kwa hiyo huo ndo msaada wangu nilikuwa nimekusaidia wewe mpaka kufikia uraiani. Baada ya kutoka pale hospitali, na hayo ndio yale maneno ya mwisho alikuwa amenipatia yule baba. Ni kweli nilianza kuishi kama kichaa na huko mitaani kabisa kila mtu akiwa anaamini kwamba mimi ni kichaa. Naam, wadogo zangu Felita pamoja na Melita nilikuwa nikiwaona tu mitaani, lakini kutokana na hali yangu niliyokuwa navunga kwamba mimi ni chizi, nilikuwa najaribu kujifanya siwajui. Lakini pia wao walikuwa wananiona, lakini ndo hivyo, kutokana na ukichaa wangu walikuwa wakinipotezea. Pale nyumbani kwetu niligundua ndugu wa Mr. Zeno, yani ndugu wa baba yangu wa kambo, walikuwa wamehamia pale. Nilishangaa mno kwa sababu enzi za uhai wa baba yule, ndugu zake wote walikuwa wamemtenga, walikuwa wamemkataa kwa sababu ambazo mimi nilikuwa sizijui. Nikiwa kama kichaa, nilianza kuzungukia pale hospitali alipolazwa mama yangu.
Niligundua mama kapooza na yupo pale hospitali anaendelea kutibiwa. Bahati nzuri hata chumba chake nilikibaini vizuri kabisa. Kila siku za jioni nilikuwa ni lazima nielekee pale hospitali kwenda kuzungukia dirishani na hata kumchungulia na kumsabai mama yangu, licha ya kwamba nilikuwa sitoi sauti. Namchungulia na mtazama naondoka. Nakumbuka siku hiyo kigiza kikiwa kinaanza kama kawaida kuingia. Nilizunguka nyuma ya wodi ile na kwenda kuchungulia dirishani. Siku hiyo nikiwa nachungulia, mara niliona kuna madaktari wawili pamoja na ndugu zake Mr. Zeno wakiwa kama watatu wakiwa wanaingia mule ndani wodini alipokuwa amelazwa mama yangu. Nikiwa nipo dirishani niliwaona wanapeana ishara mule wodini. Baada hapo nilimuona mmoja wao akiwa anamsogelea mama yangu na kuanza kumnyonga, na huku akiwa anatumia kitambaa kumziba mdomo wake. Madaktari walikuwa wapo pembeni na huku akiwa anatazama tu. Kiukweli uvumilivu ulinishinda. Nikiwa pale pale dirishani nilipiga kelele za kuita mama kwa nguvu. Yaani hapo ndipo nilipoharibu kila kitu. Maana macho ya wote ambao walikuwa mule ndani waligeuka na kunitazama mimi nikiwa dirishani. Baada ya watu wale kunitazama, na hapo ndipo nilijishtukia kwamba nimepiga boko. Ilibidi nianze kukimbia kwa spidi kali na tena kwa spidi zisizo kawaida. Siku hiyo bwana ilipita, na huku mimi nikiwa naamini nimepona, japokuwa nilikuwa nalia mno kwa kile kitu nilichokiona. Kwa jinsi nilivyomwona mama yangu akifanywa kitendo kile kibaya pale hospitali. Basi ikiwa ni siku nyingine, nikiwa niko mitaani na makopo yangu, na kama kawaida niliwaona askari kama watatu walikuwa wanakuja uelekeo ambao mimi nilikuwepo. Moyo wangu ulianza kwenda mbio, nilitamani nikimbie, lakini nilihisi kitu kwamba watanishtukia. Na hapo ndipo ilipobidi mimi nikaze na kuyauma meno yangu nikisubiri. Lakini kufumba na kufumbua, wale askari walinifikia pale. Walinikamata mikono yangu na kuanza kunivuta. Ilionyesha kabisa kwamba kuna taarifa kuhusu mimi wamezipata. Nilipiga mahesabu ya kukimbia. Niliona nikikimbia hapo ndio itakuwa ni zaidi balaa. Walinifikisha kituoni na kunifunga. Lakini balaa nililokuwa nimelifanya pale kituoni, ndugu msikilizaji, wewe haukuwepo, lakini malaika walikuwepo. Yaani nilifanya ukichaa pale kweli kweli. Niliachiwa. Yaani nilifanya ukichaa mpaka waliniachia, na huko kila askari akiwa haamini kwamba mimi ni kichaa. Niliachiwa huru, nikarudi mitaani. Lakini kuanzia siku hiyo wale ndugu wa Mr. Zeno walianza kuniandama kila kukicha. Maana wao waliamini kabisa kwamba mimi ni mzima. Lakini mitaani watu wanaamini kwamba mimi ni kichaa. Mama yangu msikilizaji alikuwa tayari amekwisha kupoteza maisha, na alizikwa na ile ile familia ambayo ilikuwa hainipendi, familia ambayo pia iliyokuwa haimpendi mama yangu ya Mr. Zeno. Ulipita mwezi mmoja, baadhi ya watu walianza kugundua kwamba mimi sio kichaa, na pia wale ndugu zake na Mr. Zeno na wao pia hawakuacha kuniwinda na kunitafuta kila nendako. Kipindi hicho chote yule baba aliyenisaidia alikuwa tayari amerudi kutokea huko Ulaya alikokuwa ameniambia kwamba kaenda, na baada ya kurudi nilimueleza kila kitu. Potifa, inabidi upotee kwanza hapa mjini, na mimi kuna sehemu nitakupeleka na kuna kazi inabidi sasa nikufundishe. Bila ya kujua ni kazi gani, nilikubali.
Na huku nikiwa na furaha lukuki. Maanake niliamini maisha yangu yatabadilika, na huo ndio ulikuwa mwanzo mwingine wa maisha yangu. Siku hiyo mimi na yule baba ambaye aliniambia nimuite Uncle Joka tulilala hotelini. Na huku mimi nikiwa nimeingia mule hotelini kwa kuibia. Na kabla hata hapajakucha vizuri tulitoka pale hotelini. Tulitembea kwa mguu. Na huku Uncle Joka akionekana kabisa yuko busy kuzungumza na simu. Alikuwa anatumia lugha ambayo hata mimi nilikuwa sielewi kabisa. Baada ya kutembea umbali kadhaa, tulikuta kuna pikipiki aina ya Boxer imepaki tu. Na huku mmiliki au mwenye nayo akiwa haeleweki kaelekea wapi. Uncle Joka aliangaza huko na kule baada ya kutokuona mwenye nayo. Alisogelea ile pikipiki. Na sikuelewa alikuwa amechokonoa wapi na vipi. Mara ghafla pikipiki ile iliwaka. Akaniambia nipande tuondoke. Japokuwa ilikuwa ni uoga, lakini nilipanda kwa spidi kweli kweli. Na mwendo uliotoka nayo hapo, mimi nilikuwa sijawahi kuona tangu mimi nizaliwe. Nilianza kujiuliza maswali mengi sana kuhusu Uncle Joka. Anajuaje kutumia pikipiki, lakini aligusa wapi? Ila kwangu sikupata majibu kwa haraka haraka. Safari yetu ilienda kuishia nje kidogo ya mji. Baada ya hapo kuna gari nyeusi tulikuta imepaki. Mimi na Uncle Joka tuliingia ndani ya gari pasipo hata kujali ile pikipiki tuliyokuja nayo. Alitelekeza pale pale. Tulikuwa tupo ndani ya gari, na ile gari lilikuwa lina watu kama wanne, na huku sura mbili nikiwa sijui kabisa kuziona, na zilionekana ni sura za kazi kweli kweli. Bosi, huyo dogo ataweza kweli kazi? Tukiwa ndani ya gari na huku safari ikiwa inaendelea kabisa, jamaa mmoja akamuuliza, lakini Uncle Joka hakujibu zaidi ya kutabasamu. Safari ile ilikuwa ni ndefu kidogo. Gari likata misitu na misitu na hatimaye majira saa 8 za usiku tulifika kwenye kijiji ambacho kilikuwa pembezoni kabisa mwa ziwa kubwa, na huko kijiji hicho kikiwa kimezungukwa na mapori kila upande. Baada ya kufika kwenye kijiji hicho, moja kwa moja tuko tumeshuka mpaka ufukweni. Kuna boti tuko tumeikuta pale ufukweni, na kwa mara ya kwanza ndipo nilipoweza kupanda boti. Safari yetu ilienda kuishia katika moja ya kisiwa ambacho kilikuwa kipo katikati ya ziwa hilo. Kwanza, baada ya kushuka tulipokelewa na sura ngumu kwelikweli pia. Nilikuwa sijawahi kuziona, na wala nilikuwa bado sijawahi kuona watu wenye sura ngumu namna ile. Pale kisiwani palikuwa pana baadhi ya mapango na baadhi ya nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa kwa kutumia mawe. Nikiwa namfuata Uncle Joka kwa uoga, tulienda kuishia kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimejaa silaha za kila aina. Potifa. No. Kuanzia leo utakuwa unaishi hapa na utakuwa unasaidia kazi ndogo ndogo za hapa. Ilikuwa ni kauli ya Uncle Joka baada ya mimi kufikishwa pale. Naam, maisha mapya pale kisiwani yalianza rasmi. Kiukweli nilikuwa najaliwa mno kwa sababu nilikuwa kama mtoto wa boss. Nilikaa mwaka kama mmoja. Kila kona ya kile kisiwa nilikijua. Kisiwa hicho mengi yalikuwa ni mapori, na huku watu pekee ambao walikuwa wanaishi pale lilikuwa ni kundi kubwa la Uncle Joka. Lilikuwa ni kundi la kigaidi ambalo lilikuwa linajishughulisha na biashara zote haramu. Sasa nikiwa naishi pale kisiwani, Nilianza kujifunza kutumia silaha, lakini pia nilianza kujifunza na mazoezi mengine. Hakika kila mtu alikuwa akinishangaa kwa sababu nilikuwa ni mwepesi mno kushika vitu. Yaani ndani ya mwezi mmoja tu ambao nilikuwa nikifanyishwa mazoezi, nilijikuta nimeanza kuwapiga watu wazima na kuwashinda watu wengi kulenga shabaha. Kitu hicho kilimfanya Uncle Joka kuanza kunichukua na kuungana na mimi katika safara zake, wakiwa wanaenda kufanya uhalifu na mimi nakuwa naongozana nao. Uncle Joka alianza kunipatia mazoezi mengi sana, mazoezi ya hapa na pale, ili kusudi kunikomaza katika kazi ile. Nakumbuka siku hiyo ilitokea trip ya kwenda kuiba mahindi, maana pale kambini chakula kilikuwa kimeisha. Baada ya upelelezi ikiwa imesadikika kwamba kuna kijiji jirani kuna tajiri kavuna magunia mengi sana mahindi, basi siku hiyo hata mimi nilikuwa nimechukuliwa. Tulitoka kisiwani na tukaianza safari kuelekea mpaka nchi kavu. Baada ya hapo safari ilianza mpaka katika hicho kijiji. Ilikuwa ni mbali kidogo, lakini kutokana na mwendo ambao tulikuwa nao, tulifika kwenye kijiji kile majira saa 2 za usiku. Ni kweli tulivamia pale kijijini mpaka eneo husika ambalo tulikuwa tumeelekezwa. Tulikuta kuna gari aina ya Fuso ikiwa inapakia ile mahindi ili kuyapeleka mjini. Vijana wale wa pale kijijini walikuwa wamepewa kazi ya kupakia mahindi, yaani walikuwa ni vibarua tu. Na huku pembeni ya kazi ile alionekana dada mmoja akiwa ameketi na huku akiwa na daftari pamoja na kalamu, na alikuwa ni mtoto mdogo tu, sio mkubwa kihivyo. Tukiwa tumevaa mavazi yetu yale pamoja na mizura kuziba uso, tulivamia maeneo yale na kuweka vijana wote chini ya ulinzi. Lakini macho alibaki amenitoka baada ya kumwona yule dada ambaye alikuwa kashika daftari. Nilikuwepo kama naota hivi. Alikuwa ni Hidaya, yule dada wa kazi ambaye miaka kadhaa iliyopita nyuma alikuwa anafanya kazi pale nyumbani kwetu. Nilitamani nimuongeleshe yule dada, lakini kutokana na kwamba tulikuwa tupo kazini, nilivunga. Basi tuliamrisha wale vijana wamalize kazi, wapakie yale magunia yote ya mahindi katika gari ili sisi tuteke ile gari tuondoke nayo. Bahati mbaya, pasipo kujua kwamba kuna mtu tayari alikuwa akiwasiliana na mtu mwenye mahindi ambaye ndiye mhusika wa mahindi yake, na mtu huyo alikuwa kapiga simu polisi. Bila kujua lolote, tuliendelea kukaa pale na huku tukiwa tunasubiri vijana wamalize kupakia. Na kweli majira saa 5 walimalizia kupakia, lakini kukiwa tayari kwa ajili ya kuondoka, tairi lile Fuso likaonekana eti kwamba limepata pancha. Bila shaka kuna mtu alikuwa amepunguza upepo makusudi tu. Anko Joka akawa amemwamuru dereva ule gari pamoja na konda wake wafungue lile tairi na kubadilisha na kuliweka lingine. Laiti kama tungejua huenda tungeondoka na mahindi yale, tungeacha. Laiti kama tungejua. Konda akiwa anahangaika na tairi, mara gari mbili za askari zikiwa zipo spidi kwelikweli zilifika, na ghafla tu kwa ajili ya kutushtukiza. Kiukweli siku hiyo palikuwa patashika. Yaani palikuwa patashika nguo kuchanika. Yaani risasi zilizidi kurindima mno pale kijijini. Na kwa kuwa mimi nilikuwa sijazoea zile kashikashi za vita, mambo ya kutupiana risasi, niliamua kukimbia. Na nilikuwa nakimbia na huku nikiwa namfuata Hidaya kwa nyuma. Sasa Hidaya kwa bahati mbaya katika kukimbia, risasi ambayo mpaka saizi sielewi ni nani aliipiga ilimpata katika mbavu changa.
Ilibidi nimkimbilie mtoto yule ambaye alikuwa yupo mgongoni kwake, alikuwa amembeba. Na kisha nikawa nimemshika Hidaya mkono na kumwambia nielekeze nyumbani kwao. Ni kweli nilimpeleka Hidaya mpaka nyumbani kwao. Na kutokana na ule mrindimo wa risasi, watu wengi walikuwa wamejifungia ndani na huku wakiwa wanaogopa mno kutoka. Baada ya kufika pale kwa kina Hidaya, niligonga mlango. Nilimwona mama mmoja akiwa anachungulia kwa uoga, lakini baada ya kumwona Hidaya alitoka. Hidaya mwanangu, Hidaya, mama yule aliita kwa nguvu. Mpaka hapo nilijua Hidaya yupo sehemu salama. Baada ya hapo, Hidaya akiwa hata hajajua aliyemsaidia ni nani, mimi niliamua kutoka mbio za kufa mtu. Lakini nilikuwa nimejua kama Hidaya ana mtoto wa kike, nilikwisha kufahamu. Nilikimbia mno mpaka pale tulipokuwa tumeficha ile gari ambayo tulikuwa tumekuja nayo. Wakati nafika tu pale, naye Anko Joka nilimuona akiwa anafika hapo, na huku akiwa na hema mno, na tayari Anko alikuwa kapigwa risasi ya mkono. Potifa, ingia kwenye gari tuondoke, fanya haraka. Anko akiwa na haraka alizungumza, na bila hata kusubiri wengine tuliokuwa tumekuja nao. Anko aliwasha gari na spidi ambayo aliondoka nayo pale ilikuwa sio kawaida. Anko alikuwa hataki kuangalia tena nyuma. Yaani wale waliobakia kule habari zao wala hatukuwa nazo tena. Majira saa 10 za usiku tulifika pale kijijini ambapo tulikuwa tunaacha gari. Yaani tulikuwa tukitakiwa kuacha gari karibu ufukweni. Baada hapo tulikuwa tumepanda boti mpaka kambini. Wale makamanda wachache ambao walikuwa wamebakia kambini walitupokea na Anko Joka kwa mhudumiwa kile kidonda chake. Baada ya siku hiyo kupita, tuliona tu mtandaoni kwamba kuna magaidi wameuawa, lakini bahati mbaya mmoja alikuwa amekamatwa akiwa hai. Zilipita siku kama 3 hivi. Siku hiyo ilikuwa ni kama machale kwetu. Mimi na Anko Joka tulitoka pale kisiwani na tukawa tumeelekea nchi kavu, na huko tukiwa na lengo la kuelekea mjini kwa ajili ya kazi maalum. Baada ya kushuka tu kwenye boti na kufika nchi kavu, mara tulisikia ving'ora vya askari. Kwanza ilibidi tujibane sehemu. Baada ya hapo gari kama 5 zikiwa zimejaa askari zilionekana kufika pale ufukweni. Yule mpuzi katuza. Umenielewa Potifa? Yule jamaa katuza. Anko Joka akiwa na hasira nilimsikia akizungumza. Baada hapo tuliona wale askari wakichukua lile boti letu ambalo ndio huwa tunalitumia. Wengine walikodi mitumbwi kwa wavuvi wa pale kijijini. Baada ya hapo walianza kukielekea kile kisiwa chetu. Anko Joka kitu alichokifanya, alitoa taarifa kule kambini. Baada ya hapo ile simu pamoja na laini akawa ameivunja kabisa. Potifa, kuanzia leo huku sio sehemu ya kukanyaga, na walioko huko nimewapa taarifa. Watakaopona bahati kwao, watakaokamatwa na vivyo hivyo, tuondoke bana sisi. Anko Joka alizungumza. Baada ya hapo tulienda mpaka pale ambapo huwa tunaacha gari. Safari ya kuelekea mjini ilianza, na huku anko akiwa anaendesha gari kama anataka kupaa vile. Mida ya majira saa 7 tulikuwa tunakaribia mjini. Ila ile gari ilionekana kabisa anko pamoja na watu wake walikuwa wameliiba mjini, maana lilikuwa linaisha nje tu ya mji na sio mjini. Sasa kabla hatujaingia mjini, tulishuka kwenye ile gari na kuanza kutembea kwa miguu mpaka katikati ya mji. Tulikaa mjini kwa kujificha siku kama 4. Baada ya hapo Anko Joka alifanya mpango wa pasipoti pamoja na tiketi za kusafiri nje za nchi. Manake mjini tayari watu wengi ni kama walikuwa wameanza kutushtukia ama kumshtukia kwa ajili ya wizi wake na ujambazi aliokuwa anaufanya, kitu ambacho kilipelekea askari kuanza kumfuatilia kila anapoelekea. Mimi na Anko Joka tulifanikiwa kusafiri na kuelekea Urusi, ambapo pia huko Anko Joka alikuwa na rafiki zake ambao nao walikuwa wanafanya kazi kama ile ile, kazi ya ugaidi. Maisha ya Urusi yalianzia hapo, japokuwa mwanzo alikuwa ni magumu sana, lakini tulipopazoea tulianza kuona mambo mazuri. Kiukweli mimi nilitokea kubadilika mno, na hiyo ilitokana na uwezo wangu wa kulenga pamoja na kupigana. Yaani nilikuwa napigana vizuri mno, na kutokana na uwezo wangu kuwa mkubwa, kiongozi wa kundi hilo la kigaidi aliamua kunitafutia mwalimu mzuri anifundishe mbinu nzuri za kupigana. Tukiwa watu kama sita, tulitafutiwa mwalimu wa kutufundisha jinsi ya kupigana mapigano. Na yule mwalimu alikuwa ni Mturuki ambaye alikuwa ameiva kweli kweli haswa, na tena kwa umri wake alikuwa ni mzee. Yaani Mturuki mzee na ndo mwalimu wetu. Yaani alikuwa ni kama mchawi, ukimwona tu akiwa anapigana, alo, siwezi kuendelea sana. Alikuwa ni kama mchawi anapigana kweli kweli. Mazoezi ya mwalimu yule yalituchukua mwaka mzima. Baada ya kuwa tumeiva, tulianza kutumwa sasa katika ngazi za hatari hatari. Tulifanya kazi za uhalifu wa kila aina kule nchini Urusi. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 4 tulikuwa tunafanya kazi hizo. Na kitu ambacho kilitufanya sisi tutoroke Urusi, kwanza serikali ya kule ilianza kutusaka kila kona. Lakini pia baadhi ya makundi ya kigaidi yalikuwa yananiwinda sana. Manake nilionekana naharibu mipango yao mingi. Sasa muda huo Anko Joka alikuwa shahama muda tu. Yeye alikuwa anaishi Canada. Baada ya kutoroka Urusi, ilienda mpaka Canada kwa Anko Joka. Kipindi hicho Anko Joka alikuwa ameacha ujambazi pamoja na mambo ya kuiba, lakini alikuwa anafanya kazi za kuuza madawa kulevya. Na hapo hata mimi ilibidi nibadilishe kazi na kuanza kufanya kazi hiyo. Nilifanya kazi yake. Kipindi hicho ndio kipindi ambacho tulitengeneza pesa kuliko kipindi chochote. Mpaka Anko Joka aliamua sasa kuchukua mainjinia kule Canada mpaka kuwaleta nchini kwetu Tanzania ili kuja kumjengea nyumba ya aina yake. Na ndo hii nyumba tuliomo ni nyumba ambayo ilijengwa na mainjinia kutoka Canada. Anko Joka alikuwa hataki ramani ya nyumba ile ijulikane na mtu yoyote yule zaidi yake. Hata wale waliomjengea aliamua kuwaua kabisa. Basi bwana, baada ya miaka 3 kupita, ilikuja kugundulika kwamba Anko Joka aliua mainjinia pale Canada. Na hicho ndicho chanzo cha sisi kukimbia Canada na kurudi nchini kwetu. Japokuwa Anko alikuwa hataki hata maficho yake ayajue mtu, lakini hakuwa na budi kunileta mimi kutokana na kwamba sikuwa na pa kujificha. Maisha yaliendelea na huko tukiwa watu wa kujificha. Anko Joka alikuwa katangazwa rasmi kama gaidi wa kimataifa. Yaani alikuwa anatafutwa kila nchi atakayoenda. Hata mimi nilikuwa natafutwa japokuwa sio kama Anko Joka. Alafu isitoshe, mimi sura yangu halisi ilikuwa bado haijulikani. Oh, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mwishowe Anko Joka alikamatwa, na katika harakati za kujifanya mjanja na kutaka kutoroka alipigwa risasi za kutosha. Na ndo ulikuwa mwisho wake wa maisha. Alifariki dunia Anko Joka. Mpaka hapo haya maficho nilibaki nayo mimi tu, na ndo nikiwa mtu pekee niliyekuwa nayafahamu.
Lakini kutembea kwangu uraiani ilikuwa ni usiku na tena nikiwa nimezuia sura. Kwanza nilianza kupeleleza wadogo zangu Felita na Melita kama wapo hapa mjini, maanake ni muda mwingi mno ulikuwa umepita. Katika harakati za kupeleleza nilipata taarifa kwamba mabinti hao waliuzwa kwa mtu anaitwa Deo, na watu waliowauza walikuwa ni ndugu wa baba yao Mr. Zeno. Na kwa taarifa nilizozipata, baada tu ya kufanya hivyo, familia hiyo iliuza pamoja na ile nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba yetu na vitu vingine viliuzwa. Na baada ya hapo, familia nzima ilihamia Afrika Kusini kwa ajili ya maisha. Basi bwana, niliamua kufunga safari. Niliamua kusafiri mpaka kijijini kumtafuta Hidaya ili nijue hali ya mtoto wake. Lakini nilikutana taarifa ya kwamba Hidaya alikwisha kufariki. Na tena ikiwa ni siku ile ile aliyopigwa risasi ya mbavu. Nilifanikiwa kumwona mtoto wa Hidaya. Na tena alikuwa ni binti mkubwa tu wa miaka kama 14. Basi nilirudi mjini. Lakini nikiwa narudi mjini nikiwa na gari ya kukodi katika moja ya kijiji, kuna kijana nilimkuta akiwa anapigwa kipigo kisichokuwa kizuri kabisa, na tena akiwa anapigwa na wanakijiji. Ilibidi nimsaidie yule kijana, niko nimemuokoa. Sasa na baada ya maelezo ya yule kijana, nilijikuta na wiwa kabisa kumsaidia, kwa sababu kama ni pesa nilikuwa nazo za kutosha, nilihitaji kumsaidia. Na mimi sikuwa na sehemu nyingine kumpeleka yule kijana zaidi ya kwenye maficho yangu, ambayo kipindi hicho tulikuwa tunaishi na Mr. Joker au yule wa kuitwa Uncle Joker. Kijana huyo ndio huyu Mike unemuona ambaye naishi naye. Oh, msikilizaji, hapa Potifa alikuwa akiendelea kusimulia maisha yake. Alimueleza kila kitu kilivyokuwa mpaka kujikuta ndani ya huu mjengo wa siri. Akawa anaendelea kumsimulia Sofia muda huo ilikuwaje. Kwa hiyo Sofia, kijana huyo nilikuwa nimemsaidia ndio huyo wa kuitwa Mike unemuona. Na ili kuishi maisha ya kutokufuatiliwa na watu, ilibidi nianze sasa hivi kuishi kama kichaa tena, na huko nikiwa namtumia Mike kufanya shughuli zangu za kila siku. Kwa hiyo Sofia, mpaka unaniona mimi hapa, hiyo ndo historia yangu, na haya ni maficho yangu ambayo wewe umekuwa mtu wa tatu kuyajua. Potifa alimaliza kumwelezea historia hiyo Sofia. Japokuwa ilikuwa ni historia ndefu, lakini bado Sofia alionekana kuwa na maswali mengi sana kumuuliza.
Kaka, sawa umenielezea historia yako, lakini bado sijaelewa kabisa. Sasa wewe ni kwa nini uliwaua mabosi zangu? Alafu umetaja jina la Hidaya. Hidaya huyo ni upi? Ni nani huyo Hidaya? Maana isije kama umemsema mama yangu.
Msikilizaji, je, Sofia atajibiwa nini na Potifa baada ya kutoa maswali hayo ya kuhitaji kujua Hidaya ni nani na kwa nini Potifa ameua mabosi zake na Sofia? Na je, ni kitu gani kitakachojiri?
Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri ya maisha inayoitwa Potifa, Kichaa Mwenye Siri Nzito. Tuje tupate kujua Sofia atajibiwaje. Hivyo basi cha kufanya, usiache wewe kusubscribe hii channel ili ninapotoa kazi inakupa taarifa. Kwa hiyo fanya hivi, subscribe, bonyeza alama kengele, alafu muombe Mungu, niombee mimi ili niwe na afya njema. Nitakapokusogezea simulizi, taarifa inakufikia. Bwana Mr. Elnai Simulizi ametoa kazi. Moja kwa moja unakuja kunisikiliza. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare kwa baadhi ya ndugu ambao unataka kabisa wapate kunisikiliza, marafiki wajifunze, na watu mbalimbali. Hivi vitu vipo katika maisha. Kwa hiyo tukutane sehemu ya 4 ya simulizi hii. Potifa, Kichaa Mwenye Siri Nzito. Bye bye.